Kuna mademu wanaongoza kulalamika hawakojozwi kama mademu wavivu. Jamani, kuna mademu wavivu kazi yao kutega, kutegesha viuno tu, amebinua viuno tu juu basi. Hajui hapa anatakiwa ifinyie, hajui hapa anatakiwa alale staili hii, hajui hapa anatakiwa ikatikie. Yani hajui. Hajui hapa mwandae mwanaume, hajui, yani lipo lipo tu limetegesha tu likiuno lake likilala limelala tu mang'anyu basi. Baba ya watu wanajitahidi mama, kuna watu wanajitahidi mama, baba ya watu yuko juu ananengeneka mpaka kaota mfereji kwenye kifua kumechanika. Amlizishe yeye, lakini yule mwanamke hana shukrani kila siku, mimi sikojozi, mimi sikojozi, mimi siko. Mbona wewe huyawezi? Hivyo unafikiria kufanya mapenzi kazi ndogo sana eh? Unafikiria kazi rahisi eh? Hakuna kazi ngumu kama kufanya mapenzi kwa taarifa yako. Kama wewe unaona rahisi, kwa nini wewe usikae juu? Kama wewe rahisi, kaa wewe juu, usitake kusumbua watu. Kama unadanga ijulikane, maana wako ulizika uliziki kila siku. Ijulikane kama unadanga, maana wale wadangaji ndio kama hivyo. Leo yuko na Juma, kesho na Asumani, kesho kutwa na Jose, mtoto na Frenki, mara yuko na Emanueli, mara yuko na Peter. Kama na wewe unataka jiunge kule. Lakini masuala ya kumtesa kaka yangu kila siku kujilalamisha, mtu anajituma, anajituma, mama kaisha amekonda kwa ajili ya kwako wewe kila siku akupelekee moto, afu unalalamika ukojozwi, unalalamika kila siku. Koma. Koma. Tena koma koma kweli kweli. Mshenzi wewe.